Zikianza hivyo dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Jaribu kupiga shuti la chini chini. Hii ni shot on target ya kwanza ya mchezo huu, dakika ya kwanza kabisa ya lango la Ihefu. Shomari Salum Kapombe akiwekewa pembeni hukujaza cross moja ndani huku inachezwa kwa kichwa na kwenda nje. Maji ya Shomari Salum Kapombe kienda kuchezwa vizuri sana na Mando Mkumbwa akiutoa mpira ule nje. Pembeni kwa Mando Mkumbwa, jaza cross ndani huko anakamata mlinda mlango Aishi Salum Manula. Joseph Mahundi kwa Ihefu Sports Club. Jaribu kupenyeza pasi ile. Piga shoti la mbali na kwenda nje, goal kick. Yeah. Piga nice pass. Amewekewa Shomari Salum Kapombe. Jaza mpira moja ndani kwa MK14. Ameutenga kwa Ndemla. Kona. Shomari Kapombe alipiga pasi kwa MK14. Akauseti Ndemla akapiga na Samuel Jackson Onditi. Pembeni kwa Mando Mkumbwa. Josh Onyango back header ile ambayo inakataa inakwenda nje. Anajaribu kumfungisha mtu tena huku Rally Bwalya. Ya mpira moja chini chini kwa MK14 anaruka Shomari Kapombe. Yuko chini Shomari Salum Kapombe. Mpira wa Rally Bwalya alikwenda kuruka MK14. Lakini Shomari Kapombe hakuwa na utulivu wa kutosha baada ya kubughudhiwa na Omar Kindamba. Penyezewa tena. Piga shoti la chini chini anakamata mlinda mlango. Shomari Kapombe amekwisha uchota kwa Luis Miquissone, offside. Alianza kwa haraka Clatous Chama akaenda kuwekea Luis Miquissone akiwa hakika katika eneo la kuotea. Simba mbele dhidi ya Ihefu, amewekewa Shomari Kapombe sasa. Jaribu kupiga chini chini anakamata Deogratias Munishi. Jaribu kuchinja cross ndani huko, jua linamtatiza kidogo Aishi Manula, lakini anafanikiwa kukamata mpira ule. Piga chapa kofi, mpira moja mzuri sana kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wanakwenda kukaa imara Ihefu. Mohamed Hussein akilalama kwamba amechezewa ndivyo sivyo. Angalia pasi ya kofi hiyo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior akaenda kuingia nayo, lakini uimara ambao umeonekana kwa safu ya ulinzi ya Ihefu katika shambulizi hili ni wa kupongezwa. Kumbwa kamata Aishi Manula na Mchama bado anao yeye, ameupenyeza kwa Shomari Salum Kapombe MK14. Angalia pasi yenye akili zote hiyo kutoka kwa Clatous Chota Chama. Shomari Kapombe akaujaza ndani na ukamkuta MK14. Ikiwa ni michezo yao mitatu ambayo wameshinda. Juma Mahadhi anakamata Aishi Manula kwa Clatous Chota Chama, tenga pasi nyingine, mawasiliano yamekuwa mabovu na anaondosha Omar Kindamba. Amewekewa Luis Miquissone kwa Chama tena. Chama Clatous, Joseph Petro Mahundi. Goal kick. Kiungo mshambuliaji wa Azam Football Club ambaye anacheza kunako klabu ya Ihefu hivi sasa, Joseph Mahundi. Shaban Hamis Dudu ambaye anakosekana kwenye mchezo wa leo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilishwa na kipenga cha mwamuzi Nasoro Mwinchui kutoka Pwani. Karibu sana kwa mara nyingine katika dimba la Benjamin Mkapa. Rally Bwalya, Luis Jose Miquissone baada ya kuwapekechua pekechua akatenga pasi ile. Omar Kindamba kwa gula kulia, ajaribu kupiga shuti la kwenda nje. Imewekwa pasi moja nzuri sana kwa Juma Mahadhi. Alipiga mpira ule lakini yeye mwenyewe pia aliangukia kwenye maumivu. Cha Azam TV jaribu kuona vijana wa Ihefu, nafasi ile Andrews Mchimba. Joseph Kinyozi anaingia vizuri sana Andrew na Joseph Kinyozi kwa mpira moja ndani huku sasa. Cheza Kennedy Wilson Juma, Rally Bwalya, Arkindamba. Goal kick. Kwenda kupiga Sehemu ya mwisho ambapo uliishia ukuta wa Simba. Anamvuta mtu Triple C Mwamba Lusaka, anamwambia soma jezi mgongoni hiyo. Weka mpira moja kutabaliza ndani huku, nafasi ile kwa Luis Jose Miquissone. Hussein Zimbwe Junior. Said Hamis Juma Ndemla ameutenga kwa Clatous Chota Chama, offside. Andrew Simchimba kwa Ihefu, Andrew Simchimba amekiwa Willy Mgaya, jaza cross moja ndani huku. Pasi kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ameuseti Ndemla. Ameucheza mlinda mlango Deogratias Munishi. Rally Bwalya jaribu kupiga pasi ndefu ya kuchopo kwa Clatous Chota Chama. MK14 anafinya. Miquissone! Ilipiga pasi moja ndefu sana. Luis Miquissone na MK14 walikwenda kuania mpira ule. Media akafanikiwa kuseti kwa Miquissone ambaye hesabu zake zilikwenda ndivyo sivyo. Deogratias Munishi alikwenda kula sahani moja na Luis Jose Miquissone kuhakikisha kwa Omar Kindamba weka kona moja na anacheza Joash Onyango. Anaujaza tena, anacheza Aishi Salum Manula. Penyeza pasi moja nzuri sana ile. Willy Mgaya. Iliyeko pasi moja nzuri na Andrew Simchimba, lakini hesabu za Willy Mgaya tikisa mtu. Anajaribu kuweka pasi moja nzuri kwa Chris Mugalu. Chama offside. Alikwenda kwa kasi Clatous Chama akatenga pasi kwa Chris Mugalu, lakini tayari alikuwa mbele ya Wema Sadoki ambaye alikuwa ni mlinzi wa pili wa mwisho. Wekwa mpira moja ndani huku, nafasi anaorejesha tena uwanjani. Weka mpira moja mzuri kwa Mugalu, offside. Walikwenda kupoteza mpira katika eneo ambalo si zuri. Ikatengwa pasi hii na kuhitaji macho mengine ya ziada tofauti na mawili kusema kwamba aliotea Chris Mutshimba Mugalu. Zimepatikana nyingi sana, ila hii Omar Kindamba. Damba tena Rally Bwalya, nafasi kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Rally Bwalya wanachanganyana pale na anakuja kuchukua tena Chris Mugalu ambaye amecheza madhambi. Anaekewa tena Zimbwe Junior, ajeza cross ndani. 1-2 ile ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior na Luis Miquissone. Miquissone kwa Clatous Chama. Anaingia Luis Jose Miquissone kwa Clatous Chama. Rally Bwalya alichanganya miguu na wakawa wanaitazama hivi. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Yeye dhidi ya Wema Sadoki, pasi kwa Chris Mugalu. Clatous Chota Chama, hii ni dhahiri alikuwa offside. Chris Kope Mutshimba Mugalu wakati akipokea pasi ile kutoka kwa Clatous Chota Chama kabla Magician left footer kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Anaweka pasi ndefu kwa Clatous Chota Chama, ni offside though. Nane za Simba. Clatous Chama, Chris Mugalu na MK14. Pasi ya Chris Mugalu imewekwa kwa Hassan Dilunga, akiwekewa tena Chris Kope Mutshimba Mugalu. Amepita Clatous Chama huku, amewekewa Hassan Dilunga kwa Clatous Chota Chama mwamba Lusaka, Triple C. Nafasi sasa ile kwa Joseph Kinyozi, anajaribu kupiga mwenyewe na udhibiti Joash Onyango. Narejea tena kwake Joseph Kinyozi. Tenga pasi kwa Andrew. Type C, mpira wake kwenda kudhibitiwa. Hassan Dilunga, yule ni Ndemla. Watu imekataa. Anauchucha mmoja mrefu mbele kumtafuta Chris Kope Mutshimba Mugalu. Mugalu! Sio wewe, sio mimi. Sote tunajiuliza amekosaje Chris Mugalu? Angalia pasi hiyo. Alifukia kibendera chake mwamuzi line 2 na Chris Mugalu akaucheza. Alikwisha mtoka mlinda mlango Deogratias Munishi. Na Mkumbwa ndio mchezaji wa mwisho kugusa mpira huu katika dakika 90 za mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.